Simamisha gari. Simamisha gari.
Mama, shida nini tena?
Hakuna mbambamba, nimekwambia simamisha gari.
Shasimama.
Nifuate huko.
Mama, shida nini sasa?
Sio shida nini? Huwezi kuniweka katikati kama mdoli mimi wewe.
Mama, wewe unataka nani labda akae kati pale mimi?
Yaani mimi na mke wako, nani akae katikati, nani akae mbele?
Mama, hapo ndo unapokosea. Yule mimi mke wangu na wewe ni mama, kila mtu ana nafasi yake.
Wewe mtoe mke wako mweke katikati, mimi nikakae mbele.
Mama, kwani unakuaje kila siku ishi na vituko nyumbani mama?
Mimi mama yako wewe, niweke hapo mbele. Huyo akae katikati.
Mama, unajua mimi nitakuacha.
Mimi na mke wako nani zaidi?
Mama, kila mtu ana nafasi yake. Yule mke wangu, wewe mama yangu. Mimi nitakuacha ujue mama.
Huwezi kuniacha mimi wewe.
Mama, nitakuacha.
Huwezi kuniacha mimi wewe.
Mama, mimi nakuacha.
Nakuachia lazi.
Mama, mimi nakuacha.
Nakuachia lazi nakwambia. Huwezi kuniacha mimi wewe.
Mimi nakuacha.
Labda niwe sijakuzaa mimi, sijakuweka tumboni kwangu. Unaniachaje mimi wewe? Unaniachaje kwa mfano? Sasa. Sasa. Nisubiri. Sasa. Simama Sega. Simamisha gari. Unaniacha bwana. Wewe vipi wewe? Sasa mbona unaniacha? Fungua. Simamisha gari nakwambia mimi unisikie kwa nini sasa? Ah.
Mama karibu. Hapa ndo nyumbani, mazingira ndo kama hivyo unavyoyaona, ndo mtaani kwetu hapa, ndo nyumbani, yani jisikie huru kwa mwanao mama. Karibu.
Haya, nashukuru.
Ndio, pole na uchovu mama. Safari ndefu.
Nimeshazoea mwanangu.
Pole.
Nimepoa. Nimepoa mwanangu. Wala haina shida.
Vipi lakini mazingira umeonaje?
Mazingira kwa kweli yako vizuri. Nimepapenda.
Kweli.
Nimepapenda.
Mama bana. Nilikumisi mama wewe, hujui tu. Kweli nilikumisi. Unajua hapa makelele niko Dar es Salaam makelele. Yaani makelele, watoto, mziki, kozo yetu mama yangu. Hivyo ni kawaida tu.
Hilo mwanangu wala lisikupe shida. Mimi mwenyewe nimekaa sana mji huu. Enzi hizo kabla wewe hujazaliwa.
Kweli.
Sana tu. Kwa hiyo nimeshazoea changamoto hizi. Hata isikupe shida, nauelewa sana huu mji.
Haya sawa kama ni hivyo basi.
Nashukuru mwanangu. Sasa mwanangu, nataka nikuulize jambo moja.
Katika maisha yako unavyoishi toka umeingia kwenye ndoa yako na mumeo, vipi unayoona vipi mama?
Ndio. Kiukweli kwenye ndoa yangu mume wangu ananipenda sana, mimi pia nampenda, lakini shida ni mamangu mkwe. Hilo ndio tatizo. Yaani mama ni anavisa, mamangu mkwe ana timbwili humu ndani hapakaliki, ni kelele kila siku. Labda konee mwile mwenyewe ndo atufanye kuigiza humu ndani, lakini kwa ninavyomjua huyu mwenyewe utaniambia ni anavisa kweli. Yaani muda mwingine mpaka nachoka, yaani nachoka kabisa, siwezi.
Sasa Melisa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuwa na amani, tena uwe na amani. Ndoa mwanangu ni changamoto. Ndoa ni changamoto, hakuna kitu kisichopitia na changamoto. Ndoa ndio kila kitu. Hayo ni majaribu tu unayopitia mwanangu, ni majaribu, kwa sababu ndoa nyingi utakuta changamoto ni nyingi tu. Kuna mawifi mwanangu, kuna mashemeji mle, kuna sisi akina mama wakwe. Kwa hiyo changamoto zimejaa kibao kwenye ndoa, ila sasa kuziepuka kwake hizo changamoto za ndoa yako. Unaona kitabu cha Mungu hichi. Hichi kitabu cha Mungu kina mwongozo, kuna kila kitu. Kitabu cha Mungu hakiongopi hata siku moja. Mwanangu, ukikiamini hichi kitabu, ndoa yako itafanikiwa, itasimama. Ninachokitaka mimi uyashike sana maneno ya Mungu mwanangu. Mwamini Mungu kila jambo, kila utaposimama wewe na Mungu wako, kila hatua utayopiga wewe na Mungu wako. Naamini Mungu hawezi kukutupa wewe mkono hata siku moja. Hasa ukimwamini utakuwa imara, utasimama katika mstari mwanangu. Sina jambo kubwa la kukuambia ni kumwamini Mungu peke yake.
Sawa mama, asante, nimekuelewa.
Jingine, hivi unaenda kanisani kweli? Wewe kanisani unaenda kweli?
Huwa naenda mama. Huwa naenda kweli.
Kama upo kwenye msingi huu na unasimama kwenye mstari wako huu, naamini Mungu atakusaidia.
Amen.
Sawa. Mwile mwenzangu,
Nakusikiliza.
wale ni watoto wetu. Mimi na wewe inabidi tuwe kitu hichi kimoja, tupate kuwajengea msingi wale watoto wetu. Yaani sisi ni chachu kubwa sana ya kuwafanyisha watoto wetu wawe kwenye msingi bora kwenye ndoa yao. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba sana tusiwe sisi wazazi ni changamoto ya kuja kuwatenganisha watoto wetu ndoa yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana tusimamie msimamo wa watoto wetu wawe kitu kimoja. Naomba hicho Mungu atawasaidia. Mwenzangu, sijui unalionaje hilo?
Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Tena ukome nakwambia. Ukome. Umetoka huko, umekuja hapa. Nilijua ni msuluhishaji mzuri sana. Kumbe boya tu wewe.
Ina maana umemsikiliza mwanao ujinga wake akakueleza eleza, ukaamua kuyaamini maneno yake bila kunifuata na mimi ukanisikiliza na mimi, alafu unajifanya au unajiita ni msuluhishaji mzuri sana, si ndio eh? Nimewasikiliza sana mlivyokuwa mnanisengenya tu, mnaniteta teta tu, jiachia wenyewe. Sasa nakwambiaje? Yaani ugomvi unaununua taratibu, nakwambia. Hii kesi unainunua. Hili swala lilikuwa watu wawili, mimi na mwanao wewe hapo. Si unanielewa vizuri? Wewe ungekuwa ni mzazi bora, mzazi mwema, nadhani ungemsikiliza mwanao upumbavu wake aliokueleza, kisha ukanifuata na mimi ukanisikiliza, lakini ukuamua kufanya hivyo, si ndio eh? Sasa mwanao ameamua kujiweka pembeni, kajitoa, si ndio eh? Ili mbungi kaamua kukuvalisha wewe. Hivi unijui vizuri eh? Usipoangalia utaondoka hapa kimya kimya. Tena nakwambia utaondoka na miguu humu ndani. Utarudi kijijini kwenu ulikotoka huko. Na nakwambia umeakanyaga, nakwambia. Na nahakikisha nitakuonesha.
Ee Mungu, naomba siku zote maneno yako hayakosi njia hata siku moja. Naomba isimamie ndoa ya mwanangu, isimame. Amina.